Kilichotokea hapa ni uvamizi kama uvamizi mwingine. Wananchi wengine kwa kupitia serikali ya mtaa yenye viongozi wasiokuwa waadilifu walijikuta kama Elizabeth, yaani mpaka anaposimama hapa anaamini kwamba aliwahi kuuziwa eneo. Sasa yeye anaamini ameuziwa eneo. Kwa kazi ya kwanza alokuja kufanya hapa ni kuliweka hili wazi, ili kila mtu aamini hapa hakuwahi kuuziwa eneo. Kama ulimpa mtu pesa yako, uamini kwamba ulitapeliwa. Ukishafahamu hilo, linakuja la pili ambalo Bwana alinionyesha kwamba huu ni msitu wa kuni. La ngapi hilo? Kwa mtu yoyote, nikiwemo mimi hapa nilipo nimesimama ndani ya msitu. Kwa haki ya mvamizi wa ardhi ni kuondolewa, lakini busara, hekima na mapenzi ya Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia maazimio ya baraza lake la mawaziri ndio imetufikisha leo hapa tumekaa tunazungumza. Sababu yule bwana alosema atamuondoa mvamizi wake, sasa kama atakuwa na mazungumzo, kwa sababu hata mvamizi wakati anavamia alikuwa na mazungumzo, si alivamia? Kuna siku ya kuondoka nako, mtu mmoja ashaniuliza notice, sema notice vipi? Kwa siku ya kuja ulitupa notice? Wewe ulivamia ghafla, utaondoka ghafla. Lakini Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe, lakini na maelekezo aliyotupa wasaidizi wake kwenye mambo ya watu, lazima tupunguze taharuki. Lazima tumwangalie Elizabeth huyu na maisha yake. Kasema mwenyewe katafuta pesa kwa shida. Unapomuondosha hapa kama mvamizi, unakuwa umemrudisha nyuma kwenye maisha yake. Na ndio maana akaagiza ekari 5113 zimegwe toka kwenye msitu wa Watanzania. Eneo hili lipimwe viwanja, na hivyo viwanja vikatolewa utaratibu wake wa jinsi ya kuvifanya. Zoezi wakati linaanza kufanyika, ukaanza kufanyika uhakiki. Na hapa namba 5 nitaeleza kwenu, lakini nitatoa na maelekezo kwa makamishna wasaidizi wa ardhi nchi nzima. Wakati uhakiki unafanyika, si ndio akili za kuambia unachanganya na zako? Sasa ushasikia kila anayekutwa atapata kiwanja kimoja. Kwa kama ulikuwa na sehemu mpaka pale unaweza kukatia na mkeo na mtoto wako na mtu mwingine unamuongeza ili wahesabiwe watu. Na wakati uhakiki unafanyika, uhakiki wa wavamizi, wengine tena wanaanza kuchimba msingi, wanaanza kujenga. Sasa serikali haipelekwi kwa staili hiyo. Ndio maana wako watu 300 na kitu hapa walikuja kuvunjiwa baada ya kuonekana wanavuruga zoezi lile. Sawa sawa. Sasa katika uhakiki ndio wamepatikana hao 1204. Kwa Morogoro hiyo miaka ya 95 kukawa na wataalamu hapa wa manispaa, open space kata vipande toa ofa, playground kata vipande toa ofa, makaburi kata vipande toa ofa, mabafa mengine eneo tulimewekwa hapa, tazama pipeline iko mbali, lakini tuweke bafa ambayo lile ni bomba la mafuta, kwa sheria yake lina mita 30. Mtaalamu aliyotengeneza mchoro huu akasema tuongeze na nyingine za kwetu, kesho na kesho kutwa litakuja kutoboka hili, si mtezo wa binadamu. Likiwaka basi angalau liwakie kwenye mita zake 30, lakini na mita nyingine tena za nyumba nyingine wasiathirike. Gawa viwanja. Ndio tatizo lilotuleta hapa leo. Sasa kwa mfano hapa mzee Ulomi ana kiwanja kiko kwenye bafa ya Tazama. Sasa anauliza wataalamu wangu, aliyeandika ofa hii ikafika sehemu ya masharti akaandika matumizi commercial residential, aliyatoa wapi? Na mtaalamu naye atakuwa aongozwa na mchoro wa town planning, kwamba kwenye town planning hapa ni eneo la makazi, hapa ni eneo la biashara, hapa ni eneo la shule, ndo anaandika hii nyaraka. Kwa kuna uzembe mkubwa wa watendaji wetu kwenye ngazi ya manispaa waliofanya. Wewe mwananchi hata ujielewe, maskini wa Mungu. Wewe umeenda kuomba kiwanja. Huyu bwana haya mengine anasikia leo hapa kwamba hakujua hata kuandika hapa use, lazima kuwe na utaratibu wake. Lakini akapewa ofa yake, akaandikiwa, akalipia, akaomba kibali cha ujenzi, akajenga, anaendesha biashara yake. Kwa kadhia hii iko kubwa hapa kwenye manispaa ya Morogoro. Kwa kwanza sisi wataalamu wa ardhi tuichukue kama somo. Kwa wataalamu wa ardhi wote, maana sasa hivi wataalamu wote wa ardhi wako chini ya Wizara ya Ardhi.
Tuchukue kama somo. Na hii ukiifuatilia, lazima kuna kamati ya mipango miji ilikaa hapa. Lazima kuna baraza la madiwani lilikaa. Kwa sababu sisi madiwani tunataka tuongeze mji, wakazi wetu hawana makazi. Na ndio maana mwaka 2019 serikali ikaona masuala ya ardhi yafanywe kwa utaalamu mmoja. Kwa watumishi wote hawa wanaripoti katibu mkuu. Kitu kama hiki kilichofanyika mwaka 95 hakiwezi kufanyika tena sasa. Sasa wananchi tayari wako pale, wanaishi, wamejenga, wanaendesha biashara zao, kwa lazima serikali itoe jawabu la swala hilo. Kwa mimi niwape pole. Lakini kwa kuwa hapa yako maeneo mengi tofauti tofauti, mniruhusu niende nikatoe maamuzi eneo moja baada ya lingine. Kwa kipande hiki cha playground tabadilisha mchoro, urasimishaji mliolipia, michoro itapitishwa, mtapata hati zenu. Lakini kwa maeneo mengine nimesema nikitoka hapa nitapita eneo moja hapo la Green Belt, nitaangalia na baadaye watanipa taarifa ina eneo moja baada ya lingine, sababu timu ya wizara yangu ilikuja ikahakiki eneo moja baada ya lingine. Kwa nitawaelekeza, wataniletea moja moja na nitatolea maelekezo. Kama hili lenyewe nitaletewa, nitaandika mwenyewe hili nimetoa maelekezo kwa sababu gani. Sababu mnachonipelekea mimi kufanya ni kitu ambacho mimi sifanyi. Mmenisikia tukiwa nimeteuliwa, nimepiga marufuku nchi nzima kubadilisha michoro ya mipango miji. Nimepiga marufuku nchi nzima kubadilisha michoro ya upimaji. Nimepiga marufuku nchi nzima kubadilisha michoro matumizi ya maeneo.
Sisi wengi wengi sana tumelelewa na Sharif Hussein Ahmed Saleh Al-Badawi, mjukuu wa Habib Saleh wa Lamu. Sasa ukisema leo, ukimsemea maneno hayo ya ajabu kabisa Mzee Zombe, Mwenyezi Mungu akusamehe. Lakini yule ni mtu ambaye anafundisha dini hapa Tanzania kwa muda mrefu sana. Sasa usimsemee maneno ya kumkashifu hivyo, hapana. Na hakuomba kama Sharif Hussein Badawi, aliomba kama taasisi ya dini. Mheshimiwa Waziri, hapa tuna Mheshimiwa diwani. Diwani huyu ni maarufu, aliwahi kutishia kujiuzuru, alafu akatangaza kwamba amejiuzuru, alafu akakumbuka kwamba chama chenyewe ni CCM tu, hakuna chama kingine, kwa hiyo akawahi kurudi tena haraka. Lakini na jambo lake, nadhani alikuwa anataka wananchi wake wamsikie kwamba amewasemea ili mwakani
Maelekezo mwaka 2022 tukaambiwa wananchi hawa tuwahakiki, alafu maamuzi yatatolewa na serikali. Waheshimiwa waziri walifika katika wilaya yetu ya Mvomero tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2022 ambapo walitoa maelekezo kwamba wananchi hao wasibomolewe. Mheshimiwa Rais ameridhia kwamba sasa watabakishwa kwa utaratibu maalum. Utaratibu uliotolewa ni kwamba wananchi hao watamegewa ekari 5113 ambapo wananchi wenye nyumba takriban nyumba 1204 watatakiwa kurasimishwa kwa kulipia gharama za kupata eneo. Aidha, maeneo yote yaliyoko wazi yatabaki serikalini ambapo yatapangwa kwa utaratibu tofauti tofauti kwa kutumia viwanja ili watumishi pamoja na wananchi wote katika mkoa wa Morogoro pamoja na wilaya ya Mvomero waweze kupata viwanja. Mheshimiwa Waziri, tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2022 tulifika katika eneo hili tukafanya mkutano tena wa hadhara na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wilaya, tukatoa utambulisho wa namna zoezi litakapoenda, ambapo tulipokea fedha kutoka wizarani, tumefanya kazi ya upangaji na upimaji. Jumla ya viwanja 19,800 vimeshapangwa na kupimwa.
awakumbushe kwamba aliwasemea.
Asante. Mimi naitwa Chiku Ramadhani Mdangu, niko katika makazi ya Mianga hapa, umeona, ila mpaka sasa hivi hapa tunavyoongea, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepimiwa, tumehakikiwa vizuri, tumepimiwa, tuna vikadi vile vya njano. Kwa hiyo hapa tunangojea ramani kutoka tupate makazi yetu rasmi, umeona. Kwa hiyo kama makazi rasmi hatuelewi ramani tayari, ndio na maana tumeambiwa sisi twende minara mitatu tukaangalie. Naona hilo ndio tunalingojea, alafu tuendelee na majengo. Ehe. Huu mgogoro ulituathiri sana, tena sana, tena umetuumiza mpaka ulitupitiliza kwa kweli. Kwa sababu tulikuja tu kuambiwa ghafla sisi tutafanyaje? Tutahamishwa. Tulikuwa tunajifikiria tutaenda wapi sisi na watoto, tunasomesha, tuna wazee, tutafanyaje?
Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tukaendaenda ikaendaenda, basi tukaonelewa huruma kama hivyo, zikatoka ekari 500 na ngapi hiyo na 30 na ngapi, umeona? Kwa hiyo hapo tunashukuru, tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tupate hati zetu kweli miliki, kusudi tufanyaje, tuendelee na majengo.